Naam, katika hatua isiyo ya kawaida kwa idadi kubwa ya marais barani Afrika, Rais William Ruto amelivunja baraza lake la mawaziri na kuwatuma nyumbani mawaziri wake wote. Hata hivyo, Naibu Rais Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi wamesalia katika nafasi zao. Mudavadi akionekana kuwa kiungo muhimu katika serikali ya Kenya Kwanza, hasa baada ya kukubali kukivunja chama chake cha ANC ili kuungana na chama tawala cha UDA anachoongoza Rais Ruto. Mumbi Waweru ana taarifa zaidi.
Uamuzi wa Rais William Ruto wa kuvunja baraza la mawaziri unalenga kupambana na ufisadi na kurahisisha shughuli za serikali, hasa baada ya kuwekwa kikaangoni na vijana wa Gen Z hivi majuzi. Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha Amani National Congress na kiongozi muhimu katika muungano wa Kenya Kwanza, amesalia kusaidia katika kuratibu na kusimamia wizara na idara ya serikali, huku wenzake 21 wakitumwa nyumbani. Mudavadi pia anaongoza ajenda ya sheria ya serikali ya kitaifa na kusimamia utekelezaji wa sera na miradi ya serikali kwa kushirikiana na wizara inayohusika na mambo ya ndani na utawala wa kitaifa. Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliteuliwa kuwa mgombea mwenza na baadaye kutangazwa kuwa naibu wa rais baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022, ataendelea kumsaidia rais katika majukumu ya kuliongoza taifa. Majukumu yake ni pamoja na kuongoza kamati za baraza la mawaziri, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri na kuratibu uhusiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Pia anaongoza baraza la bajeti na uchumi la serikali za mitaa.
I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way.
Mudavadi na Rigathi wameponea shoka la Ruto lililochochewa na vijana wa Gen Z, hii ikiwa ishara tosha kwamba ofisi zao na majukumu yao pamoja na ushirikiano wao na Rais Ruto hautayumbika kwa sasa. Wakati makatibu wakuu wakishikilia kwa muda wizara ili kuhakikisha shughuli za serikali zinaendelea bila kusitishwa, huku mabosi wao mawaziri wakipigwa kaamu, Rais Ruto ameahidi kutangaza hatua za ziada hivi karibuni. Utawala wake unalenga kuharakisha utekelezaji wa mipango muhimu, kushughulikia mizigo ya madeni, kuongeza mapato, kuondoa matumizi mabaya na kuboresha ufanisi na tija za serikali. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.